Chama Clatous sio mchezaji mbaya. Chama ni mchezaji mkubwa Afrika. Mchezaji mkubwa Afrika.
Afrika.
Kwa sababu amefanya hivyo katika top scorer wa muda wote kwenye michuano ya klabu bingwa yumo. Umeelewa vizuri? Ni mchezaji mkubwa Afrika.
Afrika.
Lakini alikwenda Young Africa, falsafa ya Yanga haimtaki yeye. Yaani Yanga walikurupuka kwa sababu waliona tayari huyu ni mchezaji mkubwa wanataka acheze kwao. Lakini aina ya uchezaji wa Chama sio mchezaji wa Yanga. Chama anahitaji timu ambayo inapiga pasi nyingi, timu ambayo inapiga pasi fupi fupi.
Kwa hiyo
Yanga wanagusa wanaachia, ni pasi moja golini, pasi ya pili katikati, pasi ya tatu kwenye lango la mpinzani. Chama anacheza mpira gani sasa?
kwa mantiki hiyo Chama huyo ingekuwa kwa Fadlu ingekuwa mtamu.
Fadlu Davids. Unaona Jean Charles? Yaani Charles bado hajafika kwa Chama Clatous. Angekuwa pale yani hii Chama timu hii ya Simba ya sasa. Alafu na Chama yumo. Ile pa pa zile pasi za ngoma. Mwalimu wa pasi pa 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 timu inatembea afu Chama yumo. Brother, yule Ateba yule Mukwala anaonekana anakimbia kimbia tu. Si ndio? Angeonekana bonge la striker. Ndio maana nakwambia pale Simba Sports wanakosa namba 10 ambaye ana kariba kama ya Chama, ambaye ni mbunifu.
Kwa manake
Brother, ule ubongo wa Chama ukiufungua hivi umejaa vidotidoti vya mpira. Anajua sana mpira, anajua engo za mpira. Lakini pale Yanga hataki kucheza vile kwa sababu aina ya uchezaji wake yeye anahitaji mtu yani tukaribiane. Yani wewe ulipo na mimi hapa ndo tucheze mpira. Yani Chama anahitaji mtu akae kwenye bajaji au kule barabarani ndo acheze mpira. Hatakiwi hivyo. Yani anapaswa kuwa na akili kwa sababu mcheza mpira lazima uwe versatile. Lazima uwe unajua kubadilika badilika. Sasa Chama anapaswa kujua kwamba yuko kwenye timu ya aina gani. Yani kivuli cha Simba kivue, avae kivuli cha Young Africa. Sio mchezaji mbaya, narudia tena. Ila namna ambavyo Yanga wanacheza mfumo wao, wagusa achia twende kwao, sio gusa gusa achia. Ni ngumu Chama kushine. Lakini ungekuwa na mfumo labda sasa mfumo wa gusa achia twende kwao hatutaki. Tunataka gusa gusa achia. Chama ungemwona anakuwa balaa sana. Maana yake Chama angekuwa ni regular kwenye kile kikosi, lakini kwa sababu timu inacheza, huyu anatakiwa acheze, yani guse pasi moja upige pasi ndefu. Ah, Chama utamuonea bro. Chama utamuonea.
Bwana, taarifa za Ikangalombo vipi? Hatukumuona juzi kati hapa.
Ikangalombo si bado mgeni kaka, amefanya mazoezi mara chache tu. Unataka acheze mechi gani? Acheze mechi ile muone hajui? Kwani mwalimu hana akili? Ah, mwalimu anasema tulia tulia kidogo.
Kwa watu wanamsubiri, kwa hiyo wanamsubiri tarehe 1 kwa Kagera Sugar.
Zoea zoea. Watu at least yuko amevuta vuta kidogo mazoezi na timu na nini amejipata. Unajua kuna pressure hizi timu kaka. Unaweza kumuingiza bana Ikangalombo ingia. Akisha ingia mle ndani pasi ya kwanza akapiga imebaki nyuma. Ya pili sikia hamna kitu. Akipita kwenye mtandao wa kijamii akiangalia nazomewa mimi. Bila kila picha. Maana unajua wamepigwa. Kwa hiyo mwalimu anatumia akili kubwa.
Miongoni mwa wachezaji ambao waliingia katika kikosi cha Yanga ni Israel Patrick Mwenda. The way alivyocheza, unaona kuna kitu anakwenda kukiongeza ndani ya Yanga?
Pasi mbili dakika 90 amesaidia magoli mawili. Sawa sawa na David Kameta Duchu. Wamefanya hivyo pia vizuri sana. Ni hajawahi kuwa mchezaji mbaya Israel Mwenda na hajawahi kuwa mchezaji wa kawaida, lakini changamoto za maisha na kutafuta maisha yake kama yeye mcheza mpira ndio zimempeleka Young Africa. Kwa hiyo alicheza vizuri sana kwenye mechi ile na mwalimu hakumtoa. Nakumbuka ndo mechi yake ya kwanza. Amefanya mazoezi muda mrefu sana. Dirisha dogo ameingia yule. Kwa hiyo muda mrefu sana afanya mazoezi. Kwa hiyo ile ni nafasi ya kumwamini mwalimu kwamba mimi nipo. Kwanza Israel ana nguvu, anajua kukaba. Changamoto yake namna ya kufanya end product kule mwisho ni nini? Ndio sababu ilomtoa Simba. Kukaba anakaba vizuri, lakini timu ikishambulia tunaendaje? Na siku hizi mpira mafrubeki wa kulia ndo mawinga.
Na changamoto ilikuwa upande wa Baba Esther.
Yuko pale Shomari Kapombe, unamtoaje Shomari Kapombe? Nishakwambia hakuna beki bora Tanzania, awe wa kigeni au wa kisasa, awe ni mpya au ni mzawa, anayemfikia Baba Esther. Labda staff. Labda staff mpira.
Na hata akistaafu kwa kuangalia kwako hujaona bado anayekuja kuja.
Wanaweza wakaja, unajua kila kitu kina dhama zake. Wanaweza wakaja wengine lakini wasifanane na Shomari Kapombe. Alikuwepo Juma Abdul, si ndio? Lakini watu wa muhimu tena sasa hivi kwa sababu muda umeisha.
Jamani.
Lakini yupo Baba Esther Shomari Kapombe. Unaona bala lake. Kwa hiyo Israel Mwenda ni mchezaji mzuri, lakini kilichomtoa pale ni kwa sababu 1 2 3 ambazo zilionekana.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana. Umeona Hussein Gabriel?